Well, kama nilivyosema hapo awali, nisingetaka uamuzi huu uonekane kwamba ni wa hasira, kwa sababu kama ningekuwa nataka kuhama kwa sababu ya hasira from the beginning, kitendo tu cha mimi kukosa ubunge wa viti maalum UWT mkoani Singida, nilipata hasira sana, nililia. It was then ningefanya uamuzi wa kuhama chama na kuhamia Chadema. Kwa nini nasema sasa hivi? Ni baada ya hizi tuhuma zimetokea, na nilikuwa na expect kwamba chama, just the way mimi nilivyotoa utu wangu na nilivyokifanya kikawa kiko kwenye position ile, kwa sababu najua, naamini kabisa kwamba kuna mchango wangu mkubwa sana mpaka Chama cha Mapinduzi kimefika hapo kilipo. Mchango wangu upo and we all know that. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba kwa fadhila hata ndogo, basi na mimi katika hili janga lililonikuta, basi ningeoneshwa hata sympathy, unanielewa? Lakini on top of that, sio tu kwa Chama cha Mapinduzi kama Chama cha Mapinduzi, hata wasanii wenzangu wametiwa hofu na wametishwa kunitenga mimi na kunifanya nionekane, nijikute niko peke yangu, na ndio maana nimetanguliza kusema kwamba nimeonewa, nimefanywa nijisikie mnyonge ndani ya chama na nimefanywa nijisikie kama vile I am a nobody, na wakati once upon a time I fought for this chama, I gave up my all kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa nimejitoa, I was ready to die. Labda niwaambieni tu kitu, mimi nilikuwa nimeponea chupuchupu, Waswahili wanasema, kumwagiwa tindikali nilivyoenda Zanzibar na wanachama wa CUF walinimwagia michanga kwenye macho pamoja na maji ya moto. And wakati niko ndani ya gari nilikuwa nasikia watu nje na tuna tindikali tumwagie wapi? Unanielewa? Imagine how much nimejitoa for chama, and then leo hii, apart from kuniweka ndani kwa tuhuma za uongo na kweli, hawakuwa na evidence, hawakuwa na chochote ambacho kilikuwa kinatakiwa kuni allegate, lakini wakani punish na kuni keep in there, kunizibia dhamana yangu. Mimi nilikaa zaidi ya wenzangu wote ambaye nimeingia nao, lakini all this was a way to punish me. Sasa kama chama kimenifanya nijisikie ni go through all this, why kuendelea kukaa? Kwa nini kuendelea kuwa beside yule ambaye una wale, yani ile team ambayo unafikiria kwamba maybe they can help you, wanaweza kukubeba wakati Wa matatizo, and then wakati wa matatizo mkufika wanakutreat kama vile, you know what, to hell with you.
matatizo.
Sasa kama ni to hell with you, basi sawa. Wanasema mapenzi nipe nikupe bwana, mapenzi sio one sided, na ikishakuwa one sided inakuwa sio tena mapenzi, asikwambie mtu. Hivyo ndo tunavyojua sisi, ndo ninavyojua mimi na wengi wetu.